Hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
E bwana, jambo kubwa ambalo linazidi kushangaza mashabiki na wadau wa mziki wa Bongo Flava Tanzania ni maisha halisi ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Nadhani wengi mnamfahamu the way Harmonize alivyoanzaanza mziki wa Bongo Flava Tanzania kutoka kuuza maji Kariakoo, mitaa ya Kongo, maeneo ya Mbagala kuuza kahawa nini hapa na pale, akaenda Tandika kule Tandika kauzauza kidogo mitumba nini, na vijana wa Tandika wengi walikuwa wanamuona, lakini baadaye Harmonize akaona mambo yasiwe mengi bwana, nimetoka Chitohori, nimekuja da kutafuta, lakini naona kama na kipaji hivi cha kuimba, na kipaji cha kuimba bwana. Sasa Harmonize akaamua ajisogeze kwa kina Master J, kwa kina Salama Jabiri pale na kina Madam Rita kwa ajili ya BSS pale. Kwa bahati mbaya Harmonize hakutoboa kwenye BSS, lakini Diamond kwa moyo wake wa upendo alimuona Harmonize kwamba ni mwanamuziki wa aina gani na ana kipaji. Diamond kaona amshike mkono Harmonize, na ndio maana Harmonize mpaka leo wengi mnamuona. Wengi mnamuona amefika hapo alipofika kutoka Aiyola mpaka na nusu, ngoma ambayo ilitoka juzi. Sasa nikaona nije hapa kwa Side Mauwezo mwenyewe. Huyu ni shabiki lakini pia ni mdau wa mziki wa Bongo Flava Tanzania. Ana lipi la kuzungumza baada ya kuona maisha halisi ya mwanamuziki Harmonize kutoka kumiliki baskeli, kumiliki IST mpaka kumiliki ndinga za kifahari kama hizo mtazamaji unazoziona V8 hapo zimepangana nini, ndinga za chini za kufunua, lakini pia mijengo mikali. Harmonize anavimba na ameandika Konde Village, au sio? Wapo wasanii wa zamani hawajafika level kama hizi ambazo Harmonize amefika. Kwa hiyo Side Mauwezo atazungumza mambo mengi kwelikweli ndani ya PTVTanzania.
Harmonize ametoka mbali, ametoka mbali kuna muziki, atakuwa uheshimu muziki sana, asifanyie masiara. Katoka kuna kuuza mitumba, au sio bwana? Ametoka kuna kuuza kahawa, sijui umeelewa. Akaingia BSS, wakamtoa Nishai pale kwamba hajui kuimba, akaokotwa na DiamondPlatnumz, Dangote, Simba, tajiri wa muziki wa Bongo Flava. Bongo Flava ile 2001, 2002, 99 kuja nyuma, wengi wao hawana mafanikio.
We.
Walioanza Bongo Flava kuanzia 99, 2001, 2002, 2003, 2004, wengi wao hawana mafanikio. Wasanii wa zamani wapo wenye fedha ambao walijiongeza kama kina EY, kina Mwana FA, kina nani? Sugu. Sugu alikuwa na hela kitambo, alikuwa na harakati zake nyingine zaidi ya muziki, au sio bwana? Kwa hiyo sasa ukiacha wale hao wengine waliobakia wengi wako vibaya kiukweli kabisa.
Nakumbuka kauli ya Master J ambaye ni producer mkongwe. Master J alizungumza kwamba kuna baadhi ya wasanii walishindwa kuwekeza, kwamba mziki una mwisho.
Walileta mazoea kwenye muziki. Muziki hautaki mazoea. Muziki utakuwa ufanye kama kazi nyingine unavyoifanya. Muziki unatakiwa uheshimu kama unafanya shughuli nyingine. Sijui maneno, kwa sababu ile ni sehemu yako ya kazi ya kupatia wewe pesa. Huwezi ukaudharau, kwa sababu sometimes hasa kipindi kile watu walikuwa wanafanya kwa ajili ya mademu, wengine wanajifanya wajulikane tu, basi hivyo.
Miaka ile.
Miaka ile.
Niwe na mademu wengi.
Yaani kwangu ni vimbe kwamba mtani kwako mtu aogopeke. Umeelewa? Na kwa sio sawa.
Kwamba niwe na mademu wengi.
Niwe na mademu mtani kwangu mimi ni vimbe, hivyo nijulikane mimi nani. Sometimes mtu anafanya music, elewi kwamba kesho itakuwaje. Ndio maana DiamondPlatnumz alivyoanza muziki mpaka sasa hivi unamuona palipo. Kafikia hapa, hajawahi kushuka. Ndio Harmonize naye anaiga mfumo huo huo.
Kwa hiyo Harmonize anatembelea nyayo za Diamond.
Ndio maana nimekuambiaje, kajifunza kule alichokiona, kavibeba vile vitu vyote anavyo yeye sasa hivi kichwani, anatembea navyo.
Alianza kuachia ngoma yake ya Aiyola ambayo walienda kushuti South Africa, na kwenye ile ngoma ya Aiyola Diamond aliamua kae ndani ili kumsapoti mwanamuziki Harmonize, ngoma ifike mbali.
Aliimba sana.
Yaani ile ngoma kama unaisikiliza msikilize dogo vizuri, aliimba mno.
Kwa hiyo kumbe kuna haja ya kurudi kwenda kuisikiliza vizuri Aiyola.
Vibaya mno. Kiukweli kabisa kama angerudia staili zile zondoka nazo zile, sijui sasa tungesema ingekuwa namba 1 sasa hivi.
Zile za Aiyola. Kwani sasa hivi Harmonize namba ngapi?
Sasa hivi anacheza kwenye namba 2, namba 3, anacheza humo. Anacheza humo.
Unadhani ile ngoma ya Aiyola asingekaa mwanamuziki Diamond Platnumz ingekuwa na ukubwa kiasi kile?
Na ndio maana alisimamia yeye kila kitu. Kwa sababu silikuwa kwanza Harmonize alikuwa hajiwezi. Alisimamia kila kitu Diamond Platnumz.
Kwenye Aiyola mle.
Kwenye Aiyola alisimamia kila kitu.
Wewe ukiambiwa utaje ngoma kubwa ya Harmonize utataja ngoma ipi?
Nakwambiaje, katika ngoma ambayo ni admire sana kwangu mimi hapa ni Aiyola, ambayo mimi ndo ngoma yangu pendwa. Sijui umenielewa? Mimi ndo ngoma yangu pendwa ile.
Aiyola. Nitajie wanamuziki ambao wana mafanikio makubwa kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Nakutajia wa kwanza ni Diamond Platnumz.
Kwenye mafanikio.
Yeah. Wa pili ni Alikiba. Wa tatu Harmonize. Umeelewa sijui vizuri?
Kwenye mafanikio hapo?
Kwenye mafanikio hapo.
Sio kwenye muziki.
Kwa hapo kwenye mafanikio. Watatu, wa nne kuna Mario, kuna Rayvanny.
Mario anamiliki ndinga za aina gani?
Mario mimi namuona kama mtu ushakuwa na nyumba kali kama ile. Mimi sijakuona kuona msanii wa zamani ana nyumba kali kama ile alikuwa nao Mario. Sijui umeelewa vizuri. Kuna Rayvanny, wasanii ambao wanafuata nyayo hao ndio wana mafanikio. Ukiacha wale wa Kongo wakina AY, mimi simtai AY na mafanikio kitambo. Mimi siwezi kumuongelea AY kwa sababu huko kashatoka huko. Tunaongelea hao walioanza kuna upande kuanzia kwa Diamond kuja huku.
Sawa, nimeona pia pale kuna comment pale. Niliona bwana kuna comment ya jamaa mmoja anaitwa Bakari, naye alicomment anasema hivi: Harmonize anapaswa apewe heshima yake bwana kwa haya mafanikio ambayo ameyapata. Hiyo ilikuwa ni comment ambayo kuna jamaa mmoja alicomment jana kwenye Instagram ya Harmonize, anaitwa Bakari, kwamba kiukweli Harmonize anapaswa apewe heshima na saluti nyingi kwa haya mafanikio ambayo ameyapata, kwa sababu wengine wanapata pesa, pesa zinaishia kwa mademu, au sio? Lakini pia kuna mwanadada ambaye naye alicomment kwenye Instagram ya Harmonize jana, anasema kwamba kiukweli wasanii wa zamani mnatakiwa mjifunze mambo kadha wa kadha kwa mwanamuziki Harmonize kulingana na haya mafanikio ambayo Harmonize ameyapata kutoka Aiyola mpaka na nusu, ngoma ambayo Harmonize ameidedicate kwa wanawake, ngoma iliyotoka juzi kati, na Harmonize akasema kwamba Mama Samia Suluhu Hassan naye ni mwanamke na nusu, au sio? Mambo yanazidi kuwa ni mengi.
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.